Kufuatia matukio ya ubakaji ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara katika kijiji cha Nambecha, kata ya Mgombasi, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma, diwani wa kata hiyo Bwana Mlisho Mbawala ameiomba serikali kujenga kituo cha polisi kijijini hapo ili kukabili matukio hayo, ikiwemo tukio la hivi karibuni la mtoto mwenye umri wa miaka 10 kupoteza maisha baada ya kubakwa na watu wasiojulikana kijijini hapo. Ameyasema hayo wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Namtumbo Bingolo Malenya kijijini hapo.
Kati ya 9 na 11. Alipotea jana saa 12 jioni, lakini jana tumekesha kutafuta, tumemwona asubuhi, lakini alikuwa ameshakufa, lakini inaonekana amebakwa. Sasa hili la kubakwa na kufa ni matukio mawili, lakini la kubaka tu nafikiri zaidi ya matano. Lakini nilikuwa nakuja mara nyingi kuomba angalau tupate kituo cha polisi, mafanikio yalikuwa madogo. Sasa naomba unisaidie hilo kwa tupate kituo cha polisi. Sasa hivi tuna watu wengi na mchanganyiko. Tukiwa na kituo cha polisi itatusaidia.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Namtumbo Bingolo Malenya anaeleza kuumizwa kutokana na tukio hilo na kumtaka kamanda wa polisi wilaya ya Namtumbo OCD Oswald Mtelenya kuwakamata wahalifu waliohusika na tukio hilo la ubakaji na kuwafikisha mahakamani.
Kwanza ni aibu sana, yaani ni aibu na ni fedheha kwa wanakijiji sisi kufika hatua ya kuanza kufanya matendo ya kinyama kiasi hicho. Kwa hiyo sasa sisi tusaidizane, sisi ni wananchi wachache sana ndani ya Nambecha. Kama kuna mtu yoyote tunamshuku, tutoe taarifa ili vyombo viendelee kufanya kazi yake, kwa sababu najua tunafahamiana sisi wote hapa tunafahamiana. Kwani kuna mtu amfahamu jirani yake? Wote tunafahamiana. Kwa hiyo cha kufanya ni kuhakikisha kwamba kila mmoja amlinde mwenzie, na kama kuna mtu yoyote anamshuku mwenzie atoe taarifa. Tayari hiyo tukio tumeshalipata ofisini kwangu, na OCD pamoja na timu yake wanaendelea kuhakikisha kwamba wanawakamata hao wahalifu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama ndani ya kijiji hiki inaendelea kama kawaida.
Katika hatua nyingine, Bingolo Malenya ameomba viongozi wa dini katika kijiji hicho kukemea matukio hayo na kutoa mafundisho ya amani na upendo kwa waumini kwa lengo la kupunguza ukatili wa watoto na wanawake.
Haya, unaenda unabaka, yani hata nafsi haikusuti. Tuombe pia na viongozi wa dini nao waendelee kueneza amani na kuwafundisha mafundisho ya kiroho wananchi wetu, upande wa dini ya Kiislamu na upande wa dini ya Kikristo. Lazima tuwe na hofu ya Mungu, na maeneo yote yenye hofu ya Mungu huwa yanakuwa yana maendeleo makubwa sana. Lakini kama sisi tutaishi kwa tabia hizi, hatuwezi kufika popote. Rais afanye wajibu wake, atufungulie fursa, atutengenezee mazingira mazuri ya amani kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Namtumbo. Alafu sisi kwa sisi tunaonekana waajabu kabisa kufanya matendo kama hayo. Hamuoni kama tunajiongezea laana?
Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.